Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 3 kamili. Hujambo na karibu kwenye mukhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Mvua wa El Nino iliyoshuhudiwa nchini ilisababisha vifo vya watu 174, watu wazima wakiwa 133 na watoto 41. Hii ni kulingana na kituo cha kitaifa cha kushughulikia operesheni za majanga kama vile El Nino. Katika ripoti ya hivi punde, kituo hicho kinasema kuwa sekta ya kilimo pia iliathiriwa mno na mvua hiyo kubwa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, serikali imeanza juhudi za kukarabati miundo mbinu iliyoharibiwa na El Nino ikiwemo shule 7878. Na jenerali wa vikosi vya Sudan Abdel Fattah al-Burhan ameapa kuendeleza vita vilivyodumu kwa miezi 9 kati ya jeshi la wanamgambo wa RSF huku akizitaka juhudi za hivi karibuni za suluhu. Burhan amesema ulimwengu mzima umeshuhudia namna waasi hao walivyofanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Darfur Mashariki na kwingineko nchini Sudan. Na hatimaye takriban watu 6 wameuawa katika shambulizi la anga lililofanywa na Israel katika eneo la mji wa Rafah huko mjini Gaza. Tukio hilo linatokea katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya nje ya Marekani akiwa safarini kuelekea Mashariki ya Kati na Ujerumani akitarajiwa kuzuru eneo hilo Jumapili. Ni hayo tu mpenzi msikilizaji kwa sasa, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 3, utaweza kupokea habari zaidi timiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.